Naam, hujambo mtazamaji na msikilizaji wa The Tax Hub TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha elimu na dondoo mbalimbali za kodi. Jina langu ni Irene Kivelege na leo tunaendelea na mfululizo wa kujifunza mambo mahususi ya kodi ya ubia nchini Tanzania. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kipindi kilichopita tulizungumzia sheria gani mahususi ambayo inaelezea mambo ya ubia nchini Tanzania, na tulipata kujua sheria hiyo ni sheria ya kodi ya mapato sura ya 332 ya mwaka 2019 kifungu 48. Leo mtazamaji na msikilizaji, tutaangazia juu ya utozaji wa kodi ya ubia au ushirika nchini Tanzania. Sheria ya kodi ya mapato sura ya 332 ya mwaka 2019 inafafanua ubia kama ushirikiano wowote wa watu binafsi au mashirika yanayofanya biashara kwa pamoja bila kujali ubia huo umerekodiwa kwa maandishi. Kutokana na ufafanuzi huo, ushirikiano unaweza kuundwa na muungano wa watu binafsi, muungano wa watu binafsi pamoja na mashirika ya ushirika au muungano ya mashirika ya ushirika. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, unaweza ukajiuliza ni nini hufanyika kama mabadiliko katika udhibiti wa ushirika? Ubia unachukuliwa unazingatia matokeo ya kifungu namba 56 cha sheria ya kodi ya mapato sura ya 332 wakati chini ya washirika wawili waliosalia katika ushirikiano. Hata hivyo, kifungu namba 48 kifungu kidogo namba 7 cha sheria ya kodi ya mapato sura ya 332 kinaelezea kuwa ubia itachukuliwa kama ni taasisi sawa au angalau ya washirika wawili waliopo wataendelea. Hivyo basi, ubia itachukuliwa kama kabla na baada ya mabadiliko. Kwa kifupi, mtazamaji na msikilizaji wa The Tax Hub TV, tumeweza kuangazia sheria gani mahususi ya kodi inayoelezea ubia au ushirika nchini Tanzania. Pia tumeweza kuangalia ni utozaji gani wa kodi katika ubia nchini Tanzania. Ningependa kuachia swali kwa siku ya leo ambalo linasema ni kwa nini unaweza kufungua ubia na sio kampuni? Yaani ni kwa nini unaweza kufungua ubia na sio kampuni? Unaweza kutoa maoni yako kupitia chaneli yetu. Endelea kulike na kusubscribe The Tax Hub TV. Asanteni na karibuni.